Halo.
Yes, hello.
Ah, yani mpenzi wangu nimefurahi jana umekuja kunifurahisha. Yaani sijategemea kama itakuwa vile. Ni haki ya Mungu mimi nimependa, ni haki ya Mungu tena.
Baby kweli.
Ah, yani umeniteka mazima, haki ya Mungu tena. Yani una show kali, wallahi nimekuelewa mwenzio. Ah, afu ndio nimefika hivi nyumbani hata sijamkuta.
Unajua ulimwaga unaenda wapi?
Nilimwaga naenda kwa shangazi. Kweli. Ila usinitumie message mpaka kutafute mwenyewe. Si unajua tena nipo na baba wangu, baba mbovu, yani sijataka, yani sijui hata nimefeli wapi eti. Natamani kama wewe ndio ungekuwa kama yeye.
Natamani kama turudie tena hivi.
Ah, Vitu adimu hivyo unajua eh? Hapa mwili wote unaniuma mwenzio eti. So unajua tena. Eka eka zilizimisi mtoto wa watu. Aya. Aya poa basi baadaye, si unajua tena. Aya nitakucheki. Aya.
Vipi shangazi ya jambo? Maana nakusikia unaongea na shangazi hapo unasema masuala ya kuumwa.
Jambo, anaendelea vizuri.
Endelea vizuri usi. Nimekusikia kila kitu ulichokuwa unaongea kwenye simu. Kwa hiyo nataka kusema wewe ndo shangazi yako. Shangazi unamsifia, yani shangazi unamsifia vya kukunja, umekunjika, yani kumshinda samaki mkunga mwenyewe mke wangu. Shangazi wewe unamwambia shangazi utamu, afu tena umeniita mimi mbaba, zee, kijana mimi kilema ndevu, Mungu kaninyima ndevu, kanipa nsamboi tu. Sema kaninyima uzee wa hela. Maana mzee mimi sina hela, ndio maana mama kunifanyia hivi. Nifanye kitu gani labda kwa mfano nifanye kitu gani? Unatia hasira, unachukulia unatia hasira. Nikupe nini hivi? Nikupe nini? Mbona wanawake hamfadhiliki? Sema unafanya kitu kizuri sana. Unajifunza kitu. Kutokana na jifunza na makosa. Nilijuta na niliambiwa rekebisha, nikasema nitakubadilisha. Hapo mwisho wa picha umekuwa unanitisha. Okay, fine. Siku zote hakuna kaburi la mjinga. Hilo kaa tambua. Halafu angalia. Macho macho. Utaonana naye tu mwanaume wako.